Asalamu alaikum. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutukutanisha leo hapa katika uwekaji wa jiwe la msingi la hospitali yetu mpya ya wilaya hapa Kivunge. Pili, nikushukuruni nyote kwa kujitokeza kwa wingi kuja kushirikiana nasi katika shughuli hii fupi ya leo. Nasema asanteni sana. Ndugu zangu walionitangulia kuzungumza wameshazungumza dhamira yetu katika kufanya hizi huduma za afya ziwe bora zaidi. Moja ni ujenzi wa miundombinu. Huwezi kutoa huduma bora kama majengo yako ya hospitali sio bora, hayana viwango. Na ndio maana tumeamua kwa makusudi kwamba sasa tutajenga hospitali za wilaya, kila wilaya katika wilaya zetu 11 nchi nzima. Na hospitali hizo zitakuwa za wilaya kweli, sio jengo halafu tunaita hospitali ya wilaya, kumbe sio hospitali ya wilaya. Kama alivyosema waziri wa afya hapa, tulikwenda Makunduchi pale, nikatizama lile jengo, nikaingia mule ndani, nikasema hapa lazima tufanye kitu cha ziada. Kwa hivyo majengo haya sasa yako 11 kama haya nchi nzima, kila wilaya. Dhamira yetu ni kuhakikisha kwamba miundombinu ya kutoa huduma za afya iko vizuri. Kwa hiyo hili la kwanza. Lakini majengo peke yake hayatoshi. Ukiwa na jengo zuri kama hili, bado kama hujajizatiti katika kutoa huduma bora, jengo halitosaidia. Kwa hiyo awamu ya kwanza, hatua ya kwanza ni jengo. Lakini hatua ya pili ni kuwa na wafanyakazi, watendaji katika kutoa huduma. Na ndio sababu tumeamua sasa tunatoa vibali vya ajira mpya kwa ajili ya kuajiri wafanyakazi katika serikali, na sehemu kubwa itakwenda elimu na afya. Tunataka majengo haya yapate wataalamu, watendaji watakaoweza kuyaendesha vizuri kama tulivyokusudia. Maana humu ndani kuna mambo makubwa yanakuja. Ndani humu kuna maabara, kuna x-ray, kuna sehemu ile ya huduma za dharura, kuna kila aina ya mambo ya muhimu. Kwa kweli mimi nataka nikuhakikishieni kwamba wale watakaotoka hapa kwenda mpaka Mnazi Moja watakuwa wachache sana. Wengi tutamaliza matatizo yao hapa hapa. Kwa hivyo baada ya majengo haya na wafanyakazi wa kutosha, lipo swala la vifaa tiba vya kisasa na kupatikanaji wa dawa. Hilo nalo tunalifanyia kazi. Tutahakikisha kwamba vifaa vitakavyokuwa humu vya kisasa vya kileo kabisa. Ndugu zangu hawa wafanyakazi wa afya wanajua, mnaweza mkawa nyinyi hapa hamna msomaji wa x-ray zile, radiologist, lakini kwa sababu x-ray machine itakayokuwa hapa ni digital, sio zile analog za kizamani, basi picha ile inaweza ikaenda ikasoma Mnazi Moja kule, nyinyi mkaletewa majibu tu hapa. Kwa hivyo lengo na madhumuni ni kuwa na vifaa vya kisasa. Tutakuwa na vifaa vya kisasa vya maabara, tutakuwa na vifaa vya kisasa vya kutoa huduma hizi za tunaita imaging, yani radiology, na vifaa vingine vya kisasa karibu katika jengo lote hili, na makompyuta ya kisasa ambayo yatatusaidia katika kutoa huduma bora. Hilo ni eneo la tatu. Na eneo la nne ni swala zima la vifaa tiba. Sasa hivi tunazungumza na watu mbalimbali kuweza kupata vifaa tiba vya kisasa. Hapa tutakuwa tuna theater za kufanya upasuaji, operation, vyumba vya upasuaji. Kwa nini tunataka vyumba vya upasuaji? Kwa sababu hatutaki watu waondoke kutoka huku waende mpaka Mnazi Moja kufuata upasuaji. Tumalizie hapa hapa. Upasuaji utakaobaki wa kwenda sehemu nyingine itapokuwa tayari hospitali yetu ya rufaa ya Binguni ni upasuaji wa moyo, wa ubongo, huo tutapeleka huko. Lakini hawa kina mama wanataka kujifungua mpaka Mnazi Moja, sasa itakuwa basi, tutamalizia kazi ile hapa. Ndugu zangu, lengo na madhumuni ni kujenga huduma bora za utoaji, huduma bora za afya. Na mimi natambua kwamba ndugu zetu hawa wafanyakazi wa afya wanafanya kazi katika mazingira magumu, lakini huku tunakokwenda mazingira yatakuwa mepesi, kwa sababu majengo ndo kama haya kama mnavyoyaona, vifaa tiba vitakuwepo, dawa zitapatikana. Kitakachobaki ni nini? Si mshahara tu kuongezeka uwe mzuri. Basi ujumbe wangu mtaupata mwisho wa mwezi huu, hapo ndo tunapoanzia. Kwa hivyo ndugu zangu, baada ya hayo ni kusihini nyote tutoe huduma bora kwa wananchi, tutoe huduma huku tuna smile. Wazungu.
Yaani tabasamu lako wewe moja mfanyakazi wa afya kwa mgonjwa, basi nusu ya maradhi yake yashakwisha. Lakini isiwe maneno yale ambayo ya kejeli kejeli, ugonjwa unazidi. Kwa hivyo nakuombeni tafadhalini sana, na sisi serikali tunajipanga kuhakikisha kwamba maslahi yenu yanakuwa mazuri zaidi. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo yanahusiana na afya, basi nijibu kidogo maswala waliozungumza wawakilishi wenu hapa. Kuna maswala ya matuta barabarani. Kwa kawaida huwa tunatembea na wizara zote zinakuwepo hapa. Watakuwa wameshalisikia Wizara ya Ujenzi, tutawapa maagizo waje watizame utaratibu mzuri zaidi wa kuweka hayo matuta kupunguza ajali za wananchi wetu hapa. Kuhusu gari ya wagonjwa, nikushukuru sana Mheshimiwa Mwakilishi Mbunge kwa utayari wako wa kutoa gari kwa ajili ya hospitali. Hospitali hii ni nzuri ya kisasa, haiwezekani iwe hakuna gari ya wagonjwa. Kwa hivyo umejitolea kutoa na kushukuru sana na kupongeza sana. Haya ndio mambo tunataka kutoka kwa wawakilishi wetu. Lazima wawe tayari kuwa mstari wa mbele na wao kuchangia mambo ya maendeleo kama haya. Hongera sana. Swala la tatu ni barabara ya kuelekea Kijini kule.